Jiji la kwanza duniani kote ambalo watu wake hawatoi kodi kwa makusudi, kwa kuibipu na kuichezea serikali duniani kote, nenda mpaka Brazil kote, duniani kote ni Mbeya. Ni Mbeya. Mkawafundisha watoto, jiji ambalo watu wake huwa ni wabishi kulipa kodi ni Mbeya. Lakini tukianza kuzungumzia, wapo baadhi hata ya madiwani, wapo baadhi ya viongozi wa siasa wanasema hapa bwana tutaharibu upepo. Nikawaambia sijaja kuutengeneza upepo Mbeya. Kama unaharibika uharibike zaidi, na niuone ukiwa umeharibika zaidi. Wala wanachama wa Chama cha Mapinduzi, msikubali kura nyepesi, kura zenye uchafu. Tunahitaji maendeleo, sio kura chafu. Serikali oye! Hivi ninavyoongea hapa, nimefunga maduka 905 na nayalinda na polisi, na mtu akiweka kimgongo chake namfyatua. Nimeyafunga pale Sido. Pale Sido nimeyapiga loki. Ninamuvizia huyo anayejiita kidume cha Mbeya ili auone moto wangu. Sijawahi kubipiwa, sijawahi kupepeseka, wala sijawahi kuyumba in my life. Sijawahi. Wale wenzetu wa Sido kila mahali nafafanua. Niliwaita tukubaliane kwamba mmejenga vibanda kwenye eneo la serikali. Serikali inabidi ipate fedha. Wewe ni mfanyabiashara umejenga jengo. Kwa hiyo tugawane faida kati ya mwenye jengo na mwenye ardhi. Hawataki kulipa kodi tangu mwaka 2007. Katika mazingira hayo niwachekee au nifanyaje?
Nuna.
Niwachekee au nifanyaje?
Nuna.
Katika mazingira hayo kuna uchadema au kuna UCCM hapo?
Haupo.
Wewe lipa fedha, kaendelee na chama chako. Kutoka 2007 wanajiita wahanga. 2017 soko limeungua. Tumewapa miezi 6. Jamani, jengeni, rudini kwenye meza tukubaliane. Serikali inafaidika nini na wewe uliyejenga unafaidika nini? Hawataki. Lakini tumekwenda pale, shahidi wakuu wa wilaya hao wamekodisha mlango mmoja kwa 600,000, 500,000, 400,000 na bei ndogo 150,000. Kwa hiyo kinachoendelea pale, wafanyabiashara wanaolipa kodi kihalali kwa madalali wanaumizwa. Alafu kwetu hela haitufikii. Nilivyoona vile nikasema sikilizeni, najua mnapokea makodi kuanzia 100,000, 200,000, 300,000, potelea mbali. Mimi nataka kodi ya 50,000 tu kwa mwezi. Kwamba 25 mjilipe nyinyi kufidia ujenzi, huku nikijua wamepangishwa kwa bei kubwa, na 25,000 mniletee mimi kila mwezi ili niweze kuweka umeme, miundombinu ya maji, miundombinu ya mifereji pamoja na barabara katika soko. Hawataki. Nikasema nyie mmehongwa na wame zenu au mmehongwa na mama zenu, mmehongwa na baba zenu, hamjahongwa na mimi. Nikatia ndani. Wakatoka kwa dhamana. Nikawapa siku, wakafikiri natania. Leo asubuhi nimezingira maduka. Namtafuta mmoja mmoja ajaye kwenye 18 ili asimulie wengine. Na kama itoshi, sasa hivi natoa muda wa wiki 3 kwa mkurugenzi. Hizo wiki 3 ambaye hatalipa, nitakachokifanya nitabomoa Sido nzima. Nadondosha kukiwa kuna vitu ndani yote. Alafu naanza kujenga upya. Alafu naanza kujenga upya kwa kupandisha juu kwenye ramani ya jiji. Nawaambia wanaitua, hakuna yoyote wa kunifanya chochote. Na ndio maana nimepiga loki. Hakuna yoyote. Yaani uje na uchawi, uje na ujambazi, uje sio na kitu gani, nitakufyatua.
Boy, boy, boy.
Nitakufyatua.
Kachezee maeneo mengine, usichezee eneo la serikali. Kachezee maeneo mengine, usichezee eneo la serikali.